Chama cha wafanyikazi wa nyumbani, hoteli na taasisi za elimu KUDHEIHA kinaitaka serikali kutupilia mbali pendekezo kwamba mikutano na warsha za asasi zake ziandaliwe katika afisi wala sio kwenye hoteli. Katibu mkuu wa chama cha KUDHEIHA Albert Njeru amesema kusitishwa kwa mikutano hiyo kwenye hoteli kutaathiri maisha ya vijana ambao huenda wakapoteza ajira.
We would like the hotels to be supported 100% so that the GDP of the country can be able to grow. So that the other brothers and sisters who are coming from local and tourists from other countries, they can be encouraged by seeing that we have confidence within our country, we have confidence within our hotels, and people can be able to generate.
Mapema mwezi huu, serikali ilishauri sekta ya umma kukadiria kuandaa mikutano na warsha za wafanyikazi katika afisi za asasi husika badala ya kwenye hoteli kama njia mojawapo ya kupunguza gharama. Pendekezo hilo limepingwa na chama wafanyikazi wa nyumbani, hoteli na taasisi za elimu. Akiongea mjini Nairobi, katibu mkuu wa chama hicho Albert Njeru alihimiza serikali kukadiria kubatilisha uamuzi huo ili kunusuru sekta hiyo.
We feel that by denying the government to attend the conferences within the five-star hotels and many other hotels, then you are denying the Kenyan youth employment. And therefore, as workers' representative, we believe we represent the interests of both the youth, employed, unemployed, formal and informal. We don't mind to have a consultative meeting so that we can address the issues and the pertinent issues you are raising, so that we can make sure our brothers and sisters get employment like yesterday.
Njeru alisema kuzuia maandalizi ya mikutano na warsha za maafisa wa umma kwenye hoteli ni kinyume na ahadi ya serikali ya Kenya Kwanza ya kubuni nafasi za ajira.
It may be expensive, yes, but I can assure His Excellency, it is high time we start rationalizing with reasoning together so that we ourselves participate in building our economy together. Kenyan workers with the hotel industry are concerned that they will be left out, not to generate pay as you earn, not to be taken care of their National Hospital Insurance Fund, not even to be able to contribute the National Social Security and Social Protection issue. So we are calling His Excellency, kindly, let's have a consultative meeting.
Baadhi ya wananchi pia wanaonelea kwamba utekelezaji wa pendekezo hilo utazidisha tatizo la ukosefu wa ajira.
Itakuwa ngumu sana juu sasa hiyo hoteli kwanza inaanza kuharibu wale watu wanafanya kazi pale. Si ni vijana wengi wako pale, si wasichana wengi wako pale wanafanya kazi hapo. Sasa ukianza kuvuruga hiyo sekta, unamaanisha wale watu wako pale kazi wanataka kwenda wapi?
But I'm a travel agent and it affects me so much because kama hoteli ikifungwa zote, then biashara tourism haiwezi amka, itaendelea na kufurika. Pipini wale watu wanafanya kwa hoteli, akikusema hawafanyi kazi na watu wa hoteli. Hii ni kusema thousands of people will lose their job.